Kweli Fadlu ameonekana kumkubali sana Abdulrazak Hamza. Kuna kitu gani cha ziada ambacho anacho zaidi ukimkompea na Chamou Karaboue?
Yes, mimi nadhani ndo ni ripoti ya habari saa 8 usiku kwamba Simba wamekamilisha usajili wa Abdulrazak Hamza.
Naam.
Kusema ukweli, comment za watu chini na hususan mashabiki wa Simba zilikuwa negative kwa sababu hawakutaka tena kusikia majina kama haya. Walitegemea kuna center back la kigeni litatambulishwa, lakini wao wakaona Abdulrazak Hamza. Watu wengi sana walikuwa na criticize usajili wake, lakini kijana amekuja kuthibitisha kwamba jina halichezi. Ukihitaji beki mwenye kasi unampata Abdulrazak Hamza.
Ndio.
Kwa sababu yeye, yes, Simba wanamchezesha kama left sided center back, wakati Che Malone nowadays anatumika kama right sided center back.
Tumbukize kwenye ubao hapo, twende kazi.
Msimu uliopita ilikuwa ni Che Malone ndiye alikuwa anacheza kama left sided and then Inonga ndo alikuwa anatumika kama right sided.
Okay.
Lakini mwalimu ameangalia balance nzuri, Inonga amemswitch kucheza kama right sided and then mwenyewe Abdulrazak Hamza anatumika kama left sided. Huyu Abdulrazak Hamza pale timu ambapo inahitaji kutoka nyuma, ni aidha imekabiliana na pressing ya timu pinzani, inamhitaji zaidi Abdulrazak Hamza kwa sababu yuko comfortable akiwa na mpira mguuni, and then positioning awareness yake ndo kitu ambacho ni muhimu zaidi. Kwa mfano, timu pinzani inaweza ikaja ikampress upande huu wa kushoto and then mchezaji mwingine ameweka cover upande huu na yeye yuko under pressure kupokea mpira.
Ndio.
Atakachokifanya atasogea pembeni zaidi, kwa sababu Zimbwe anakuwa ameoverlap, atasogea pembeni zaidi kureceive mpira.
Ndio.
Mara nyingi sana amekuwa anapokelea mpira kwenye hili eneo, and then akiwa na mpira hana papara, atachagua better option kama ni kwa fullback wake au ni namba 6 ambaye tayari amefungua, atapiga penetration, mpira utakwenda mbele zaidi. Na maana kwenye phase ya kwanza sasa hivi Simba wanatoka vizuri sana, yaani kwenye transition huoni Simba wakiwa wanapoteza mipira nyuma, ni kwa sababu Abdulrazak Hamza yuko comfortable akiwa na mpira mguuni. And then unahitaji kasi. Kuna muda Simba kwa sababu ni timu kubwa anaweza kuwa amefanya high line, wamesogea mbele zaidi, timu pinzani ikawakamata kwenye counter, ikapigwa pasi ndefu. Unahitaji kuwa na center back aina ya Abdulrazak Hamza ambaye ana kasi, anaweza kukimbia, ni aidha na winga au mshambuliaji. Hamza ananionyesha kasi pia yuko naye. And then ni aina ya center back ambaye yuko very aggressive. Yani anafika kwenye matukio, ukihitaji mguu kwa mguu anafika. Amebarikiwa balance ya mwili, ana energy yeye mwenyewe, anakimbia vizuri, ana uwezo mzuri wa kusoma mchezo. That's why Chamou Karaboue ameendelea kusugua benchi. Na Chamou hayuko benchi kwa bahati mbaya, ni kwa sababu kijana ana perform katika level ya juu. Juzi alivyopata shida akaingia Karaboue Chamou, uliona performance aliyoweka, kwa sababu anajua anayeanza sasa hivi anafanya vizuri. Kwa hiyo nikipata nafasi natakiwa kushow jinsi gani naweza nikafanya ili mwalimu aniamini.
Kabisa.
Lakini bado mwalimu ametuonesha jana kwamba huyu niliyemtoa kwa matatizo bado ana deserve kuanza, kwa sababu ananipa kile kitu ambacho nakitaka.
Okay.
So huyu kijana ambaye tunazungumza na miaka 21, Abdulrazak Hamza, kiumri ni mdogo, lakini yani ametangatanga kwenye timu nyingi, sio amepita sijui Geita, sijui KMC, sijui Ndanda, baadaye sijui amepita Namungo, Mbeya, baadaye ndo ameenda South Africa.
Mbeya City pia huko alicheza pia.
Imefika hatua kijana amechoka kutangatanga, nao anaiona Simba ni sehemu sahihi ya kumpeleka next level. Akimwangalia Bacca, akimwangalia Job, anasema why hawa wamechukua nafasi mbele ya masenta back wa kigeni, kwa nini sio mimi? Kwa kijana ana mentality na ana perform.
Yes. Pongezi, pongezi kwa ambaye amefanya usajili wa Abdulrazak Hamza, ni Mtanzania. Na jemedari, nikija kwako tu, kwa miaka ya hivi karibuni Simba ukitazama eneo lao la mabeki wa kati kwa asilimia kubwa ni walinzi kutoka nje ya nchi huko. Kennedy Juma alikuwa anaingia kidogo, anaingia, anaingia, lakini naona msimu huu Abdulrazak Hamza ameonyesha kile ambacho pengine watu walikuwa hawana matarajio nayo kabisa. Pamoja na hiki ambacho anachokifanya, unafikiri kuna kitu anapaswa kuboresha zaidi? Tuangalie zaidi mapungufu yake ili awe bora zaidi.
Kadri atakavyopewa muda wa kucheza, nafikiri tutakuwa tuna gundua baadhi ya vitu ambavyo anapaswa kurekebisha.
Naam. Okay.
Na amepita, alikuwa mchezaji wa Azam under age.
Okay. Pita Azam pale.
Yeah, ni mchezaji wa Azam under age, amekuzwa Azam.
Okay.
Geita sijui, Namungo, Mbeya City, Super Sport.
Mbeya City pia nafikiri alipita pale.
Huko alikuwa anacheza na umri gani?
Nakuelewa. Endelea jemedari.
Si ana miaka 21?
Ndio.
Huko alikuwa anacheza na umri wa miaka 16 au 10 na ngapi?
Maanake timu zote hizo ulizotaja karibu yani amekuwa na wastani wa msimu. Hebu anza Geita,
Alikuwa Azam kwanza akicheza under 20 Azam.
Mbeya City. Lini hiyo ilikuwa?
Alafu amecheza Geita, amecheza Mbeya City, amecheza Namungo, ameenda Super Sport.
Namungo
Ana miaka 21, si ndio?
Ya ndio.
Sawa mkae.
msimu minne.
Alafu bado anakichafua.
Sawa.
Tuko sawa.
Kwa hiyo alianza akiwa na 15 labda hiyo.
Kwa hiyo haya mambo haya ndo baadaye tunaanza tunasumbuana.
Ndio.
Sawa. Baadaye tunakuja tunasumbuana. Oh, unajua huyu bado kijana mdogo. Sawa. Mimi nimekubali.
Ndio.
Lakini nilikuwa natoa tu huu mlolongo, alafu tupime kwa huu mpira wetu wa chai na vitumbua umepita humu mote, alafu wewe bado
Hiyo tathmini. Naam. Naam.
Kwani jemedari, hata sisi hapa 30 and above ni vijana wadogo pia.
una miaka 21, si ndio?
Unaona, hoja medali unataka kusema Hamza hana miaka 21.
Mimi sijasema. Mimi nimesema tu kwamba unaamka nyumbani asubuhi, una chai na vitumbua vitatu. Vingine saa zingine unaambiwa bana subiri mdogo wako hajarudi shule. Unatakiwa umwachie kimoja.
Sasa
Alafu una miaka 21.
pazito hapo.
Unaelewa?
Na uzuri Mkai, wewe ndio ulituambia kwamba ulituambia Mzize pia wewe.
Kwa hiyo
Mzize bana.
unajua sisi wala tupate tabu.
Ya.
Mimi ninachopenda na ninachofurahi ni kwamba ni kijana wa Kitanzania.
Naam. Kabisa.
Amepata nafasi pale anacheza. Sawa. Hii nitaka kuweka tu sawa tu. Baadaye tusije tukaanza kulaumiana. Oh, mbona huyu alikuwa mdogo? Tuambiane ukweli. Si ndio?
Kabisa.
Lakini anacheza, performance sio mbaya. Ndio anacheza, anakuna makosa madogo madogo ambayo anaendelea kuboresha mpaka kuna imani anayopewa na mwalimu.
Anaweza kujiboresha zaidi.
Mimi mara zote ninapomwona kijana wa Kitanzania akipata nafasi ya kucheza, walimu wa nje wamemwamini dhidi ya wachezaji wa nje, kwangu mimi inakuwa ni faraja kwa sababu ni kijana ambaye anaweza kwenda kutusaidia sisi kwenye mashindano ya kimataifa tukiwa na national team pia, si ndio? Lakini unajua kuwa kwako Mtanzania unacheza mbele ya wachezaji wengine inakutengenezea wewe kiburi cha kwamba mimi naweza, kile kiburi cha kucheza ambacho kitakusaidia, kitagurumu, hata kitasaidia pia kupush wachezaji wengine on that.
Yeah.
Kwa hiyo mimi namuona kama kijana ambaye anafanya vizuri, anafanya vizuri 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 sana.
Kabisa.
Na nikusomee message yako ametuma Jonas, Edibili Jonas Lunyamila.
Lunyamila, naam, karibu.
Anasema ndugu yangu uko sahihi, wanaochagua mchezaji bora wa mechi hawajui mpira kabisa na wafuatilia hapa. Huyu ni Edibili Jonas Lunyamila.
Winga bora wa muda wote kuwahi kucheza ligi
Mtu wa mpira huyo.
Mimi unajua muda mwingi nilikuwa nampigia CEO wa bodi na
ya Tanzania.
Almas Kasongo ameshika simu.
Almas Kasongo. Almasi nao simu yake ilikuwa inatumika, tukasema ngoja tumjaribu tena ili tukimpata, kama ambavyo kina Edwill wanasema hiyo kamati ni kina nani?
Okay. Naam. Na Kasongo muungwana sana, atashika simu tu.
Ushaelewa eh? Naona kishika tutakwenda naye, ndio.
Sasa Juma tu, kabla ya kwenda kwa Nasib, bwana, hoja yako kwa Mukwala sasa inabidi Kamanda Jeff akubali.
Nasib, ndio. Kamanda Jeff, unakumbuka mimi ni mmoja wa watu ambao naona Almasi Kasongo anakuja.
Anakuja. Si umeshamweka sawa sawa Mwalati?
Umemwandaa juu ya leo kitu?
Tunazungumza na CEO wa bodi ya ligi. CEO.
Mambo vipi hayo?
Safi, habari za asubuhi.
Naona umenitafuta. Safi, unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, nimekutafuta CEO.
Uko live.
Naam.
Huko na sisi live kupitia Crown Sport. Kuna jambo tulikuwa tunahitaji ufafanuzi dakika 2 tu hapa ili tuweke sawa.
Sawa.
Yes, tumeona kuna tuzo za mchezaji bora wa kila mchezo zikiwa zinaendelea. Tungetamani kujua ni kuna jopo maalum ambayo iko kwa ajili ya kuwateua wachezaji wanaopatikana kila mchezo ama ni watu gani, kwa sababu kuna maswali mengi juu ya utoaji wa tuzo hii.
Kwa maana ya tuzo ya mchezaji bora wa mechi, si ndio?
Ndio.
Ya, kikanuni, kiutaratibu tuzo zote ziko chini ya kamati ya tuzo.
Ndio.
Ya, ziko chini ya kamati ya tuzo, lakini utaratibu ni kwamba tumeanzisha hiyo tuzo ya mchezaji bora wa kila mchezo Na msingi wake ni kuongeza thamani katika shindano letu, lakini pia kutambua mchango wa mchezaji mmoja mmoja ambaye atakuwa ameweza kufanya vizuri kusababisha timu yake kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo kiutaratibu kuna wachambuzi ya katika kila mkoa ambao kimsingi wanakuwa ni walimu ambao wana sifa hizo za ualimu ambazo zinakuwa zimekidhi matakwa ya kikanuni, takwa la vigezo kutoka kwenye kamati ya tuzo kwamba ni mwalimu aina gani anaweza kuwa sehemu ya kuwa mtu ambaye anaweza akatazama mechi and then akasema kwamba katika huu mchezo basi jezi namba 6, jezi namba 7, jezi namba 8 anapaswa kuwa mchezaji bora wa mchezo. Kwa hiyo utaratibu wake ndio uko hivyo kwamba katika kila mkoa kuna mwalimu ambaye amekidhi matakwa hayo ya vigezo vya kuweza kuchambua na mwisho wa siku kuweza kuwasilisha jina kwa announcer wa mchezo, kwa announcer wa mechi kwamba mchezaji fulani katika huu mchezo ndio amefanya vizuri kuliko wenzake. Kwa hiyo kwa ufupi huo ndio utaratibu.
Na pengine kwenye hizi tuzo za kila mchezo Almasi, kama ulivyosema kwamba kuna
Yeah.